Nangoja neno lako, neno lako. Simama, ninangoja neno lako, neno lako. Simama. Naitwa mtumishi wa Mungu Albert Byenda. Na kukaribisha kwa kipindi cha kusikiliza neno la Mungu. Na kuombea neno hili likainue imani yako, kakupe kuendelea mbele na kupiga hatua. Ukitaka kuzipata mahubiri zetu zengine, tunapatikana YouTube Albert Byenda TV. Karibu na Mungu akubariki sana.
Amen, amen.
Shalom.
Kama ulishapata msomaji mzuri, karibu kusoma.
Tunasoma Injili ya Yesu Kristo kama alivyoandika Marko sura yake ya 10 35 mpaka 38. Tusome katika jina la Yesu Kristo.
Munaitikia mzuri kabisa.
Tusome katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Na Yakobo na Yohana wana wa Zebedayo wakamwendea wakamwambia,
Akamwambia kitu gani?
Mwalimu,
Mwalimu,
twataka utufanyie lolote tutakalo kuomba.
Kitu tutakuomba utupatie.
3 na 6.
Okay.
Akawaambia,
Akawaambia,
mwataka niwafanyie nini?
Mnataka niwafanyie nini?
Wakamwambia, utujalie sisi tuketi mmoja mkono wako wa kuume
Ndio umoya umuikalishe kudroite yako
na mmoja mkono wako wa kushoto,
mwingine umtie kugosha
katika utukufu wako.
Mu gloire, hapana mu mateso yako.
Katika utukufu wako.
Utuikalishe tu mu utukufu. Unako watu wengine biko na besoin tu bakie pata siku ushakuwa bien. Habana besoin ya kuikala na we mu mateso, mu machozi, mais mu gloire. Wanasema tukue karibu yako. Sikiliza majibu ya Yesu.
Yesu akawajibu akawaambia,
Akawaambia, akasema nini?
Hamjui mnaloliomba.
Hamjue kabisa vitu vya mnalo.
Mwaweza kukinywea kikombe ninyweacho mimi, au kubatizwa ubatizo ninaobatizwa mimi?
39, 39. Sikiliza hapa jamaa wanakazana tu.
Wakamwambia, twaweza.
Tutaviweza.
Yesu akawaambia, kikombe ninywacho mimi mtakinywea, na ubatizo nibatizwao mimi mutabatizwa. Lakini
Habari.
hamwezi,
Habari.
lakini habari ya kuketi mkono wangu wa kuume au mkono wangu wa kushoto
Keti mkono wangu wa kuume si langu kuwapa.
si langu kuwapa mimi.
Amen. Amen. Tuishie pale.
Amen.
Usiikale. Twende polepole. Kamata mkono ya mtu mmoja. Ambia lipa gharama, kwepa hasara. Alafu twende viwango vingine. Shanje ule hakutaki, endea mtu wa pili. Ushapata mtu wa pili? Mwambie lipa gharama, kwepa hasara. Alafu twende viwango vingine. Mtu wa tatu, uende kwenye troisième personne hiko. Mwambie ndugu yangu, lipa gharama, kwepa hasara, alafu tutaingia kiwango kingine. Waine iko wapi? Leo utatembea umle.
Mwambie ndugu katika Kristo, lipa gharama, kwepa hasara, tutaingia kiwango kingine. Piga mikono sana. Sushangilie hii neno mzuri, lakini bale ba mama ya vigelegele mko wapi hapa leo? Kila mwana shangilia Mungu amlokalize mu hii ibada. Kule nje pokea neema. Piga yowe, sema amina. Ikala katika baraka za Bwana. Yagawe. Sema amen. Sema bien amen. Kule nje ni kama vile hatuko pamoja. Sema mzuri amen. Kanisa kule iko na upako sana. Mungu awabariki sana. Kwa wale wasionifahamia, kama hii sura ni mara ya kwanza naiona, mimi naitwa kwa jina ya Albert Byenda. Mzee. Okay, ile no ishaongezeka mjina yangu mzee. Na nishaelewa tu. Mwalipatia yake ile jina ya mzee ni Revera Samuel Kabunga wa Sayuni Kadutu. Ndio mwalisemaka sana, nilisikia mimi nafundisha akasema niko wa miaka yake. Nikaona mimi nabarikiwa. Niko baba wa familia. Nina watoto mbili kabisa. Ile iko na afya ile neno ile. Baba wa familia. Iko na sante ile neno. Na selibatere mwayaoa na wewe uende viwango vingine. Mtoto wangu wa kwanza anaitwa Sam Byenda, wa pili anaitwa Olina Byenda. Mke wangu anaitwa Rehema Byenda. Na niko nafikiria sasa kupata mapasa. Ndio, ndio. Bataitwa Meldad Byenda na Bildad Byenda. Batakuwa na upako sana wale bapeti. Lazima kukiri maneno ya ushindi. Mimi ni mtoto wa kanisa hili la Mapendo. Seulement que kwa level ambao Mungu yuko anatupeleka, hawezi kuwa anatuona sana kila siku, lakini hapa njoo nyumbani. Na kila kwenye tunaenda tunawarepresenter valablement. Unanielewa? Ubarikiwe na Bwana. Kuko maneno tunataka jifunza hapa leo ni ya watu wakubwa sana. Ambia jirani kama una meno tunakuacha leo. Si useme amina. Niko na nani hapa? Teme tuko nayo nasema twende viwango vingine. Mimi naona la plupart ya watu hawakuingia mkilte matinal. Ile ni maerere. Kanisa yetu tuko na ibada za asubuhi. Kama uyajua kulamuka asubuhi, mako tabakia kama Mkristo wa dimanche. Kitu kenye hakiko normal kwako. Andiko nasema usikose kukusanyika kama ilivyo desturi ya watu wengine. Na desturi ya hapa ibada zetu si kwa asubuhi. Sasa acha nikamate revision pour 5 minutes, sitaweza vyote. Na hatukukuwa live, hatukuwa na filme. Maanake utatafuta mwali ya register atakurushia kama utapenda, lakini ni vya mingi sana. Nilikuwa naongea kama kuenda kiwango kingine ni sue ya Mungu kwa maisha yetu. Mungu anapenda tuende, usibakie pale pale. Mezosi na mtu mweko na akili timamu ni mtu mwenye anataka akianza paa ya kwanza aingie kwa ya pili. Ndio mtu wa akili timamu. Na nikasema neno moja, nasema usipoenda viwango vingine utachoka, na watu wanaokuzunguka watakuchoka. Haifai unabakia mubile bile au pale pale. Nilikwambia watu bakikuacha haiko problem. Me bakikukutana kwa balikuachaka na gisi balikuachaka, maana na wewe uko tu na kichwa kikinakufa. Ambia jirani twende kiwango kingine.
Jana nilianza pana secret. Bangapi walikuwa muibada ya jana? Jana tulitabaacha. Jana si moto iliwaka huko. Hatujui ulikuwa wapi, lakini Mungu akupokeze kuna neema ya leo. Nilianza pana secret ya kwenda kiwango kingine. Na nikasema siri ya kwanza ni kuitika kuachana na jana yako. Aussi longtemps passé yako ingaliki na impact kwa maisha yako, hauwezi endelea. Shetani akitaka kukuvunja moyo na kukukatisha tamaa, anakuletea historia yako ya zamani. Na jana iko na nguvu sana na inazuia mamingi kwenda mbele. Lakini achana na jana, tegemea kukutana na kesho yako. Mimi nakwambia kesho yako inabeba vya mingi kuliko vya vilipotea jana. Ukiona jana yako ikwamo makosa, pambania kesho. Kesho ikikuwa sawa, itakosoa jana. Nani ananipata? Okay, mimi naenda kupointi ya leo. Au niko na haraka, tuna ibada mbili leo. Jene mwenye iko hapa, acha hapana kimbia. Tuko na somo ya mzuri itakusaidia kwa maisha yako. Sema amen. Na kila mweko na 45 ni jeune. Selo wataalamu. Shiriki. Ubarikiwe na Bwana. Somo mimi nataka fundisha ni hii. Niko na nani hapa? Inasema kubali kufanya gharama, uepuke nini? Hasara. Vraiment unisikie kwa makini sana. Amen, amen. Gharama. Mu français wanaita prix à payer. Prix à payer. Kuko vitu vyenye kama hauitike kufanya leo, wakati viko mparkuru yako, tafsiri yake ni kwamba utakiaka vifanya tu, lakini utavifanya na kusha kuwa mapokase. Ha? Yokia jirani mwambie kubali kufanya gharama. Sa uko naomba kitu kwa Mungu, Mungu hana yalala ya maombi. Konvire. Mungu hana yalala kwa nasema hapa ndio mimi nenda tupia mamaombi za baduru ba distrait. Obviously sitafa na tupaka hapa. Mungu hana poubelle, dustbin in English, kwenye anatupa maombi. Maana atoambie Mungu nifanye president de la République, ile nayo anaiweka quelque part. Njo maana ya hakuna jambo asiloliweza, na njo maana ya ombeni lolote utakalo. Maana muwe kuomba lolote utakalo, hakuna ke Mungu anazuia usiseme. Hakuna. Mungu nataka nikuwe milliardaire, anasema chia pale. Ile maombi naifuatilia. Mungu mimi nataka nikuwe mchungaji, nichunge kanisa kubwa, anakwambia inawezekana. Ha? Sasa ukiona uko na kipaji na uko na age, umri ambao unaruhusu, basi ujue lolote lawezekana. Ndio maana jeune, kijana asiyejielewa ni shida kabisa. Kukua jeune maana uko na nafasi ya kukua kie unataka kwa dunia. Unataka kuwa msomi, age inaruhusu. Unataka kuwa mfanyabiashara, umri unaruhusu. Unataka kufanya siasa, umri unaruhusu. Ni wewe tu kujua unataka kuwa nani kwenye hii dunia. Hasa Mungu akikukubali, lolote lawezekana. Ndio maana mimi nasemaka kila siku, mie ndakuja kuwa mtu hatari kwenye hii dunia, sababu mbingu zinanikubali na umri unaruhusu. Usinitie, kama ulikuwa unitia mu liste ya badistrait, nitoshe ndani. Kama ulikuwa uniweka kwenye liste ya maskini, nitoe pale. Kama ulikuwa uniweka kwenye liste watakao baki nyuma, sababu. Na mimi nasema kila siku haya kamatika na mimi photo haikamatike leo, sababu nako kwenda kunifika kwa itakuwa shida. Sababu umri unaruhusu na mbingu zinakubali. Ni mie tu kujipa moyo na kulipa gharama. Mbona amene na gonda hapa? Ambia jirani, fuata mwalimu leo utasaidiwa.
Ule hakutaki, achana naye, geukia mwingine, mwambie fuata mwalimu utasaidiwa. Suseme basi amina. Niulizie, unataka kuwa nani kwenye hii dunia? Mwambie inawezekana. Iko soli ikala karibu ya hakutaki, jipigie kifua, sema inawezekana. Lazima twende viwango. Ubarikiwe mtoto wa Yesu. Mungu, mimi nataka nikuwe na galeri kubwa hapa. Ina kila mwalikukatishaka tamaa usimpatie lisikio yako tena. Sababu jana panga maisha. Amen, amen. Biblia inasema wakati Daudi anaangusha Goliath, batu waliulizaka ni mtoto wa nani? Sasa ile neno inabeba vitu hii. Ni mtoto, manake kuko batoto be banajulikana, habajulikane juu ya nguvu zao, me banajulikana juu ya baba yao. Leo c'est tout à fait normal tui batoto ya vani, hapana juu ya eforo zao. Lazima twende viwango. Ubarikiwe mtoto wa Yesu. Mungu, mimi nataka nikuwe na galeri kubwa hapa. Ina kila mwalikukatishaka tamaa usimpatie lisikio yako tena. Sababu jana panga maisha. Amen, amen. Biblia inasema wakati Daudi anaangusha Goliath, batu waliulizaka ni mtoto wa nani? Sasa ile neno inabeba vitu hii. Ni mtoto, manake kuko batoto be banajulikana, habajulikane juu ya nguvu zao, me banajulikana juu ya baba yao. Ndio maana mimi naambiaka mwana tembelea gari ya baba yake na mimi natembeza kinga yangu, mimi nakushinda na uniheshimie. Juu mubikao ya badereva ndaenda na babako atakuya, lakini wewe hapana, haiko yako. Niko na nani hapa? Sasa mie na wewe bebazazi habakutumikaka, hatujulikani, habana jina. Ndio maana bakoliza Daudi ni mtoto wa nani? Mbona baba yake hatumjue? Merci Seigneur. Juma akasema ni mtoto wa Yese. Maana yake kama Daudi hakujulikana juu ya baba yake, baba yake yeye atajulikana juu ya mtoto. Wacha nitabiri hiki kitu hapa. Kama hatukujulikana juu ya mafamie, sasa familia zetu wazo zitajulikana kutupitia sisi. Piga mikono mara tano, sema inawezekana. Ah, mbona iko sawa huko hapa? Suseme amena basi. Twende viwango. So, ukiambia Mungu nataka kuwa hivi, inawezekana. Sa kama unaona Mungu hakujibie vile unalombaka. Sasa Mungu, mimi naombea hii dossier siku ngapi, miaka ngapi, mbona siyapataka hii level? Shida ni ukiona Mungu hakujibie kukitu, manake kuko lugha yenye anapenda uelewe mbele uvuke pale, sasa hauyaielewaka. Nitakusaidia kidogo, sema merci beaucoup kabisa. Amen, amen. Ndio maana soko naombea mabitu unapenda ukue. Mungu akitafuta kuambia kama kuko kitu kia uyaelewa, anakuletea hata mandoto mpaka longali unalota uko kumasomo. Unalota unavala uniforme, si unapata kile vitu ya vile. Unaenda kumasomo wewe ndio hapa proclamer. Mungu anakuambia hii classe ye uko ndani bado hauyatoka. Kuko kitu kinataka uelewe hapa njoo utoke. Na ukikielewa tu unatoka. Tia mkono wa droite, ambia Mungu nisaidie nikielewe. Mbona ongea na uzoefu? Sema tena nisaidie nikielewe. Ubarikiwe na Bwana. Utakielewa kwa jina la Yesu. Deuxième chose, ukiona uko naambia Mungu nifanye hivi, hayakufanya vile, Usiwazie ile maombi balirefule balitupa, no. Inawezekana kuko gharama hauyafanya yenye inaendana na kile kitu kiuko unalomba. Ulimwengu ya kiroho haiko sawa na ya kimwili. Ndio maana hata siku moja usibalance maombi mkimwili, hautaiweza. Daktari anaweza kwambia utakufa. Shia tunaomba Mungu anasema mumukunyishe mafuta ya mawese atapona. Sasa wewe ukitaleta yako mafuta ya mawese ni nini? Njoo dawa ya mbingu inafunua. Ndio maana watu wenye biko kiroho na kanisa kishakuwa kiroho inaomba imani za watu nazo zipande. Nani ananielewa hapa? Niliona mtu mwana kia nimuombee kwa na mulonge. Mungu akanambia aruke mara tatu anapona. Alikuwa anasema français sana. Ikakuwa fuyo. Bibi akamwambia suruka, akasema comme ça. Akamwambia sisi zinabakia mbili. Balikwambia mara tatu. Akaruka ya pili, ya tatu, muguli kakanyaga kae. Kila mtu kenye anataka Mungu ampe, lazima Mungu akulipishe prix ya kile kitu. Gharama. Sa ulimwengu ya kiroho iko amo gharama. Monde spirituel muko amo prix. Kote kotasikia kiroho iko inafanyika, kuko damu zitamwangika pale. Kuko watu watalumia pale. Kuko watu watakufa pale. Kuko watu watapoteza pale. Na kuko watu watafanya maofrande pale. Kote. Maana na uende kwa mfumo. Hivi tu ni kiroho. Atakwambia leta kuku. Kuko damu ifo imwangike hapa. Silo ushafukuza bibi yako. Ukikontrole babako na alifukuza mama yako. Lo isuko na ile magonjwa ukiangalia mzuri ilikuwa ya tate yako. Sasa Mungu akitaka uvunje pale lazima kuwe gharama. Nani ananielewa hapa? Sasa hapa njoo kwenye watu wa mingi hawakuwa tayari kulipa prix. Mungu mimi tuingie hata mkimwili. Ayoko nasema unataka udistingue bila kujifunza. Mungu mimi nataka nikuwe wa kwanza mu class na utalipa prix ya kuikala mu manote usiku mzima. Beba lisoma zamani banayo unatia mai mu migulu. Mu bassin unatia mai mu bassin ale kisha unakamata note zako pale. Uko nazo 0 ine imwe la kuluma fasi. Uko pale 5 heures haulale, unavala tu uniform, unaenda msale ya examen, unasema balete serie banataka, nililipa gharama jana. Sasa ule mwa hakupea ile prix, ndio wale hivi, nioneshe nioneshe, ulisinzia mimi nikakesha. Na banakwambia mkiebrania omuyurunzi wiro ayunguka magoka. Mwana churuza usingizi anaprofita kama tongo tongo. Hautaki lipa gharama kisha unataka bikuwa. Mungu mimi nataka nikuwe patron. Patron mwanalamuka diesel. Bitafikaka. Kama uko na ndoto ya kuwa mtu na uitike kulipa prix kwa maisha yako. Lamuka 5 heures, anza ponda zile chapati. Njoo zitatuma unaenda Dubai. Si mimi nakwambia leo. Lipa gharama. Hapana jibembeleza na kujihurumia. Ukiangalia familia ya unatoka haina grife. Sasa ifo wenjo uache grife ya familia mbele ulale mkaburi. Sasa bila vitu haviwezi timilika kirahisi. Lazima kukua nini? Kamata mkono jirani mwambie kubaliana na hii mafundisho itakusaidia. Supige mikono mara tatu basi. Gharama. Usione tunahubiri hivi na upako, on paye le prix. Tunalipa gharama. Na niko naambia Mungu lazima nitikise dunia. Na kila siku mimi naambiaka mchungaji. Njoo mchungaji na njoo babangu wa ndoa.
Naambia mzee, tunakuwa sasa tunekala tukafuata ma video ma YouTube zo hivi. Ambia vie lazima nifike pale. Kwa gharama zozote tutafika. Sababu ni mafundisho, acha nikupe mfano. Mimi nilishakafanya mafungo mpaka sikuyua niko kusiku ya ngapi. Kaza tapika damu, maana nishachoka kusabia. Niko naambia Mungu uniue tu wala nipe toni ya upako. So nekala tu pale, wakunifaa huyu kaka, huyu halale mwake uka. Huyu kaka kuna siku zake za kukula. Paka hapa maestomesa vurugika, mafigo, mapwazo, na si hatutaacha kulipa gharama. Sababu mimi siwezi pata upako ya kusema na sida itoke mumuza. Ile onction. Mtu anakuambia mimi nagonjwa ukimwi, unamwambia weka mkono juu, pokea uponyaji. Anaenda anapima inapona. Juu upate ile upako, lazima ukimbie kitanda. Lazima ukimbie matela. Ulale mirago busiku na mchana. So wote abakia kutamani tu wakunifanya na mie ni kwa mwimbaji sasa Kalamba tiseseke Kalamba ya pe. Ukionaka Mungu anaeleve mtu, huyu Mungu hakutatone. Mungu aliona ana merite. Na onction ni kuistahili. Kuko vingine vya Mungu hata kupatia juu lilomba nakwambia hauyabistahili. Ha? Hii inafika mkitovu hii. Mpaka mkono juu, ambia Mungu nisaidie nielewe. Sema tena nisaidie nielewe. Unaenda tu postile, utakuwa politicien. Mwenzako alikuwa ashenda kule Kamituga kuona Kimbirigiti njo akakuya. Naona toka Bujovu. Haulipe prix. Haukonsulte mazabau. Hauna bazee ya kukukiria neno. Asikona hata huku muvile kulikiaka tafuta maisha. Kama ulitokaka na neno ya barikiwa mwanangu kwa taende wazazi wako walikwambiaka kule. Ile neno itakusaidiaka hapa. Moko natembea unataka kitu mwa kichwa kiko tu wazi. Njo unatosha nyimbo inabakia chini ya kabati. Haitatokaka. Wewe akikupanga ubiri hapo vyako vitasinzilishana, haulipe gharama. Miele busingizi ungelisinzia, mimi naikesha ku magoti usiku yote. Nina itwala. Mie Mr. Sinzia juu ukifika hapa na usisinzie. Nasema nakwambia wewe ndio utahubiri, unasema ndio, ungali mubirere mkaambia sasa niko na prepare, niko natwala moto. Hauilipa gharama yake unabeba. Lazima kuwe prix. Nani ananielewa kidogo? Kwa ananielewa? Kwa mwenye ananielewa? Sasa na uingie kubafumu prix. Prix. Hakuna ke Mungu anaweza kupatia kioko na lomba kia akina gharama yake. Ukikubali kulipa gharama na kwepa hasara. Na kao uitike kulipa gharama maana utakialipa mapoka c'est toujours. Toujours. Français mwe anasema payer moins cher c'est payer cher. Ukiuza kia bei chini unakiuza bei kubwa. Juu kitakufa mbio utauza tena. Azotakia kutana wewe njoo lidepasaka sana kuliko mwalitwala tu original limwana limon. Unazani unafa mahesabu. Ase onipe Infinix ile ya $22. Banakwambia kuko hapa ya 70 njoo ya bien sino enachate ndi twala. Unakamata. Sasa wewe mwana ile ya 22. Après 2 semaines takufa to zingine ya 22 après 2 semaines utakutana ulishauza za $100. Kuliko ngelikamata tu ile limwa limwa unafanya nini? Ambia jirani lipa gharama, acha bushishi. Patie Yesu makofi makubwa. Siko watu wanakia njoo lipa hasara. Ase nilianza chantier, unamuza fondation ilishasimama ngapi? Ase 10. Fondation ya sima 10 ni yae. Bana kupachika, hauna nyumba. Siku tia tremblement kidogo yako nje tanza anguka.
Unapenda bembeleza asa saki mwana pashenda amo bene ine burete sijui ngapi, papa batakufanyia vile vya unataka, lakini na mtu akisegemea ile kibambazi haukukubali gharama. Yo, unaweza fuata fia unasema ufia anapendezaka juu angali kwao wanamfanyia ile madepansi, mafuta biko amuletea ile nguo ulimuona nayo babake ndio aliiuza. Twala sasa hai na we ujianzie kuyeye gharama. Batu wa mingi juu ya kukwepa gharama banaongea maneno ya mbaya. Mwingine anashindwa lipa prix, anakritike negativement, kumbe yeye ndio alishindwa, lakini gharama lazima ikuwe. Sasa unataka ukie lipa hasara wala utalipa gharama? Ha? Ha? Sonona Maranatha inashuti leo, inaleta kamera ziko professionnel, inafanya vitu vya class. Usizani kamera balimulipa 5000 francs, kuko gharama pale. Wewe sasa unataka tena sasa aseko gramo akabu tembo anafilma kabie na anatumikia tu mwake tu mle mle munyumba. Njo banabatumikia tu mu telefone banabimonte, mnatoka sama maiti ya pusi, vitu habina netete biko kama heureusement enatoka tulikuwa na besoin tu ya video papa enaisha huo bumbafu sana. L'excellence attire les hommes et ça honore Dieu. Kwa nafanya vitu vya excellence. Hatuwezi kia mu restaurant yako juu naandika restaurant Yesu anaweza. Tutaenda juu ya sauce. Kama sauce iko bizarre, hata tunaona restaurant banaandika kwa hatuhangaikie mtu. Tutakula mule juu sauce yabo ni ya bien. Hautaki lipa nini? Ubarikiwe na Bwana. Sonono naregea na hii mafundisho. Ubarikiwe na Bwana. Ubarikiwe na Bwana. Kuko histoire zeziko mfamie yetu zefoshie tunavunja. Hivi foyer yako ilivurugika, ifo ya ule fie wako itoke bien. Hivi babako akureusir, ifo wewe ureusir. Ndio maana ya kuenda muviwango vingine. Sasa hatuwezi enda muviwango vingine kama hatuitike gharama. Haviwezi wezekana. Haviwezi wezekana. Nous aussi on paye les prix. Alléluia. Abrahamu ni baba wa imani. Mais ile titre iko na gharama ya kukamata Isaka ampige kisu. Ha? Unaona ile kitu? Banaambia si wewe ndio baba wa imani. Sasa twala huyu mtoto umoya moko naye, umuleto tamuchinja. Ule mzee akulaga bibi yake. Akalamusha ile ipeti 4 nisindikize wapi utapayua. Na akaibebesha kuni hiyo peki. Akapanda kule na moto, panda na visu, panda na kila kinahitajika. Akafika fasi moja hivi kumlima, akaona nikibeba hapa batu yangu ya kazi muivi abi ba concerne ni prix yangu mimi ndio mimi nenda ilipa, acha nipande mimi peke na mtoto. Akaambia mtungoe hapa, tunaenda abudu na mtoto tutarudia. Anafika munjia pete anamuuliza papa, kuni ziko, kisu iko, moto iko, sadaka iko wapi? Akaambia Mungu atajipatia. Hataki mwambia njoo wewe. Anafika kule anaambia nipe mikono yako. Biko Paulo wewe na babako tu anafika, nipe mikono yako. Mama mikono anafaa hivi, anafunga makamba. Anasema ngoya hayafungiwa bien. Anaongeza ingine anasema nyorosha miguu, anakunyorosha. Uko naona tena Abrahamu alikuwa vie, Isaka iko jeune. Alikuwa na uwezo ya kumblokea, anambia vie uko naenda wapi? Me akaamini Mungu wa baba yake ni Mungu wa kweli. Penye baba yake anaweza fanya Mungu haezi dute navyo, ile tu ni mapenzi ya Mungu.
Nyangula kisu kiana hatikisiki, anakileta na kishusha. Mungu sababu anachunguza mioyo, akaona kuroho tayari huwa analishaua. Akamwambia sasa basi Isaka wako anakufa. Sasa huyu Isaka mwanabakia ni wangu mie Mungu, na singeliweza mtumikisha na angaliki kuroho yako, ifaleo mulibere kuroho juu na mie ni mukamate ni muitilize puisama. Isaka mwalipanda kumlima ni Isaka wa Abrahamu, lakini Isaka mwanashuka ni Isaka wa Mungu. Analipa ile prix. Haleluya. Yakobo anasema utanibariki. Akaambia sawa, lakini ndakuvunja. Alikuwa anatembea bien, mesiku alipata jina mpya na akapata demarche ya mpya. Njo prix alilipa ile. Si Mungu aseme na mtu mmoja. Nabakiana 10 minutes. Sitaki niongee sana leo. Yesu naye anaanza ongea na ekipe yake kama il faut twende Jerusalem, na kule kwe tunaenda, mimi naenda kamatiwa, naenda temewa mate. Mulishaka niona muheshima maraba, munata niona mukaskete ingine. Nyie wote hapa hakuna mwashona kwa wananivula manguo. Sasa binaenda fanyika kwenye mimi naenda, mchungaji anaenda pigwa na kondoo zitatawanyika. Anaanza eleza vitu vya anataenda fanya, prix anataenda lipa. Batoto ya Zebedayo bakambia mzee, sikiliza, mie njo Yohana na unjo Yakobo, utupatie vya tutakulomba. Akambia munalomba nini? Uliza jirani, no ulilomba nini? Eh? Ulilomba? Ase utupatie tu vya tutakulomba. Akasema binini? Ase umoya aikale ku gauche, mwingine aikale ku droite. Ile tunjo tunataka muile gloire yako. Sasa kaambia eske vye munalomba munavijua, mutaviweza, muko tayari? Na wao wanasema tuko tayari. Akaambia no no no, sizani. Paske kwenye mie niko naenda nifasi kwenye na Petro ifo anikane, njo prie ifo nilipe ile. Paske vyenye niko nalomba ni vitu vikubwa, siwezi okoa monde mkitoto kitoto, hapana. Siwezi pata jina kubwa kuliko majina yote mublage tu, hapana. Ifo mtu mwenye nilifufula mtoto wake aseme asulubiwe afu, njo prie fo nilipe ile. Oh Mungu unife mtu mkubwa kisha ongoe bakuchambe. Ai. Oh sivumilie vitushi eh. Kadiri jina yako iko napanda, kila mtu atakuwa anasema vya anataka mroho yake. Na usigombane na ile la, njo kwenye huko. Manake si nisemeje hapa? Iko sa vile si ajabu sana kwa dereva kufanya ajali. Ni kitu kiko mparcours ya domaine yake. Habiwezi shangazo usikie fundi alijipiga na marto. Bile vitu viko mdomene yake. Usishangale kusikia mshona viatu alijiingiza mugera. Na wataalamu wakasema ukichoma ndizi usiogope moto. Manake kile kioko nalomba Mungu afanye kuna gharama za kulipia. Ukikatala kusede kugarama, manake kile kitu kisahau. Yesu akamwambia kwenye niko naenda ni fasi ya mbaya, ndio fasi kwenye nguo zangu zote batazinivula, mpaka ti mama yangu ataona utupu yangu ile siku.
Shindwa kisha atafukuza mama yake pale. Njoo akamwambia tu mama, tazama mwana, na wewe mwana tazama mama yako, juu gisi niko hawezi ona utupu wangu mama. Jua iko inawaka, jua ikasema mie inaonekana mie ndio niko na autorize mumuone. Sasa mimi sitaweza kuendelea kufavorize betize kwa mwenye aliniumbaka, ikakimbia. Ile magarama. Msile gharama za Yesu. Njo pale kwenye mwenye haezi semea ku Yesu. Na namwambia si ujitoshe hapa. Na Yesu ututoshe. Yesu anasema sikia kulipa gharama iko ya kugombana. Ni kupeye prix. Akasema niko na kiu, bakamletea vinegre. Bakamwambia kunywa. Akakunywa. Biko naangaka itamkata lulimi. Bakasababu kama kitabu cha Walawi kilikuwa kinasema mkitengeneza mkate ili isiharibike muweke vinegre ndani. Oro Yesu njo mkate wa uzima. Sasa jua asiharibike mkaburi mwatafanya 3 jours. Ifale ashuke na vinegre pale. Akirudia aendelee kuwa tu mkate ya uzima yetu tutakula bila shida. Mimi nataka nikwambie vyote vya adui kwa nafanya ni focal kile kwa maisha yako. Iko tu na accomplir mission na mapenzi ya Mungu ili usogee karibu na utukufu wa Bwana. Piga mikono kama ile neno ni yako. Suseme amina. Bana muima mai. Kila mtu kafaki anapenda. Mwingine anasema hapana, mimi nilikuwa la kuwekea miba mkichwa mzee. Njoo zawadi yangu. Tega kichwa. Anatega banashimika mwili. Damu zinavuja. Yesu alimwangikaka damu fasi saba. Siku moja kupasuliaka pale siku ya Pasaka. Haleluya. Mwingine anasema hivi mimi nilikosa vyote na mimi nenda mtobola mbavu. Yesu yuko pale. Telma keko nalipa prix. Akasema Eloi Eloi lama sabakatani. Huku chini wakasema anaita Elia. Manake sasa uko nalipa gharama watu wanaweza kusikia mubaya. Byenye hukusema nataka kuwa, nataka kuwa, nataka kuwa. Lakini sasa Mungu anakuambia lipa sasa gharama ya bili, hauko tayari. Mwisho Yesu akasema uwasamehe. Maumivu ya Yesu. Sasa iko natambia Mungu, mbona naona niacha? Mungu anamgeuzia Mungu anamwambia siku ya kulipa gharama kwa ya kusikiliana huruma. Ambia jirani usinisikilie huruma nikilipa gharama. Mwambie kwetu sina cha kurithi isipokuwa postero ya babangu. Ambia, ambia, ambia kwetu sina vya kurithi isipokuwa jina ya familia. Ndio maana nikilipa gharama usinisikilie huruma, acha nilipe gharama. Acha nilipe gharama. Kukua quelqu'un na utikise sio mzaa. Juu Mungu atoshe jina yako mcommerce. Kwako kukwe na address. Yesu ndapo sasa pale ndio kwa baba Jabuka. Ile juu ile jina isimame pale. Alijitoa sana. Ase ule njo baba Chingazi. Juu na upate jina. Haiko mzaa. Uliza jirani utalipa gharama wala hautalipa? Anakujibia uliza hivi utalipa gharama wala hautaki tena.
Mwambie hautaenda viwango vingine bila kulipa. Patia Yesu makofi makubwa. Akaambia wale watoto hamuwezi weza. Gara prie mimi nenda lipa hii moya. Haiko ya niveau yenu. Mais juu comprendre kama hivi vitu Yesu iko sérieux nayo. Sali maliza fika Goligota. Akakia akasema mwenye anataka anifuate. Naye sasa achukue msalaba yake mwenyewe, hapana tukusaidie. Mwenyewe akuye nao iko napiga mashite vilivite, aanguke ashimame. Mene anikutane hapa. Anifuate. So unafikiri gharama ni kitu cha mzaa? Tena kwa watu hapa wanatoka mfamia za mbaya sana, wokovu haikukuwaka. Baba zazi yenu batate walijua tu mizimu na mashetani. Njoo kwenye bahati zote ziliendeaka kule. Yale alienda tu kwa mfumo akasema mbona mimi nikiloa sipate samaki. Mfumo ambia si nijua ufemi wenzako wanafaka. Ambia nifeni na siangalike tapana. Telma ke hayuwe bieko ndani. Anaambia mfumo sutole ki unapenda bora tu na mimi file zangu zilete nini? Kumbi mfumo alibeba tu mandoa. Ça c'est que j'étais prêt, c'est vrai. Kuko mwingine mwanasema mbona mimi nikitega manyama sipatake mitego yangu. Mfumo anambia angalia kwa tapana, asetwala anatoa tu bahati. Chance zinae. Tokea sasa pale mwile familia. Juu Mungu akupe chance na neema, haiko maombi ya kitoto ndio utafanya. Mimi nakwambia mimi mwenye niko mbele yako hapa, bakwetu wote hakuna mwanaingia kanisa. Mbe tunazaliwa la tumo. Dada yangu yuko hapa Goma, bawili. Nikamwambia mtakuya sema Mimi nikiwaambia nawapatia 5 5 ndio wanakuja kanisa. Unasikia familia mimi natoka ndani. Kwetu hakuna mwenye alilungaka kuanzia kwa baba yangu. Baba yangu shinjo tulimoyaka. Sasa c'est normal. Papa alioa na tuko. Shinjo tukwambia vile kesho unalunga, basha kunyola unapendeza. Sasa vile havina afya. Tunaambia mama wende kwa kwenu tutakia kudote. Juu nifanye mie mariage. Ifale nilipe nini? Gharama. Hauyasikia filmu ya ndoa yangu. Tulikuwaka tuko mkanisa, mzee huyu hapa. Biko tunatavalishana bage ya kuyapatikana hata sikre moya. Mama ni bongo. Mzee unaweza kumbuka? Hakuna sikre. Maana ile tu roho ya kusema hamutalungaka iko tu inanifuata. Iko tu inanifuata. Tuko kubage soda hatuna. Nikamwambia bibi yangu, bwana sitalunga na koka, ndalunga na wewe. Hii roho lazima tu niivunje. Juu nikivunja barriere ya mariage, maana na mimi nyuma yangu sasa batalungaka. Mtu mwaka toka mule, mamangu muku alichelewaka. Akaenda kubralima alikuwa kwa sema mtupatie kamio moja ya vinywaji. Tutailipa kule magharibi. Biko ambia anza tarisha franga ya watu. Piga mahesabu kama combien kama 2000 combien de dollars. Na fete yangu ilikuwa na watu mingi sana. Nikaanza sema muro nikifika musale ndalomba mikrofoni nihubiri nitoweshe nilipe ile tena. Utacheka lakini na wewe story yako na wewe iko bizarre. Lazima na wewe ulipe nini? Piga mikono sema ndalipa gharama muhali yoyote ile. Pokea neema kwa jina la Yesu. Mbona ukamate? Pokea neema kwa jina la Yesu. Pale vile napokea kwa jina la Yesu. Piga mikono sema Baba, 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 Baba nisaidie. Nisaidie. Gharama. Mtu mwenye ana comprendre force ya sacrifice hautamuweza mu maisha yako. Mtoaji, mtu mwenye nguvu ya kitu kinaitwa sadaka. Kuko vita ya maneno unaweza ishinda na wewe na maombi. Baki kusemea yako maneno na wote ivunjamu maneno. Sababu dawa ya moto ni nini?
Lakini vita yenye balifungaka kisadaka juu pone pale, lazima na ufanye nini? Eske muna kama ulimwengu ya shetani napenda ikopie Mungu. Sasa Mungu naye akitafuta tuokoa, anaingia mu ile ile page na ile ile system. Anatusaidilia Mungu. Angalia, banabia bali banajenga madhabahu. Juu Elia naye abavunje fo naye ajenge madhabahu. Ikuwa gere ya madhabahu contre. Unanielewa pale? Balozi be banatulogaka. Banatuloga bavale manguo. Juu Yesu naye atuokoe. Ifo naye avule manguo. Ikuwe nguo kunguo zishatoshewa. Niko na nani mwana comprendre ile kitu hapo? Rangi ya zambi mnaijuaka? Ambayo iko mu Biblia. Zambi si ni ya rouge. Biblia inasema hata zambi zenu zikiwa kama nyekundu ya nini? Manake juu Yesu naye azisafishe, naye fo amwange damu ya nyekundu, ikuwe nyekundu contre. Mungu akupe neema na wewe upambane mugarama. Kwenye balitia familia yako utaitosha wewe kwa jina la Yesu. Hauko hapa. Kwa balitia kizazi yako utaitosha kwa jina la Yesu. Piga mikono, sema inawezekana. Mungu anisaidie mtu mmoja anaelewa hii mafundisho hapa. Gharama. Gharama. Haiko mzaa. Kulipa gharama. Kulipa gharama inaluma kuroho. Acha nikwambie, sadaka yako ya nguvu ni ile yenye utasikia roho inasema maraba leo mimi napungukiwa. Uko la kia toa vitu vya kawaida. Asenda toa tu $10 unazitoa toujours. Panda kiwango kia uya fanyaka. Ukifanya. Nani ananielewa? Si mnaona kila siku napanai ushuhuda hii karama hii niko nayo. Mie nilianzaka funuliwa na kutabiri na niko kadogo sana. Ni juu tu mitandao ilikuwa haiko, lakini iko saa kama sikuwahi Kongo tena. Nishapata ma opportunité za kwenda Bulaza mingi na hopeshaka maraba nishalamuka. Ndio. Ifo injili yangu isikilike mumonde yote. Na mi ifo nilipe nini? Gharama. Ukasema unaombaka, hauyaomba kulingana na vile vinabafunga kwenu. Maombi yako ase nilishinda mchana wote mu mafungo. Tunashinda tu njala mkongo. Nasikia ni mafungo. Tunakula tu usiku. Kuko vitu vingine unasema mimi natalipa gharama ya priere mu hii dossier. Ikala na ile dossier chini. Acha miza, acha blague, acha utani. Paka mbingu iseme. Ndio vile mwimbaji mwaliimba. Akasema mu maombi, mu maombi paka mbingu iseme. Hatuyue dawa, hatuyue mayani, lakini nasi tulale mu milima, tulale mu mirago, tuingie kumazabau, juu hatuna ingine formule. Iko sawa uko vyoko na vya utaweza rizi. Shindo wale watoto wa baba wetu wakituona wanaanza tutreze peti au niachia hata 10. Sasa siwezi jikamata sawa wewe. Ndamtafuta Mungu kwa nguvu zote mpaka mbingu iachilie kitu.
Ninangoja neno lako, neno lako, simama, ninangoja neno lako, neno lako, simama. Amen. Naamini kuna kitu umejifunza. Shika sana ulichojifunza, yafanyie kazi na Mungu hatakaa kimya kwa maisha yako.
Natamani siku moja tumlaki wote mawinguni. Ili kupata mafundisho zetu zengine, tembelea YouTube channel yetu inaitwa Albert Byenda TV. Karibu tena na tena na tena. Shalom.